Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, hakika leo tumekutana tena katika video nyingine kwa mara nyingine katika uchambuzi wa majina ya watoto wa Kiislamu, na leo tutaanzia na majina ya watoto wa kiume ambayo yanaanzia na herufi Lam yaliyokuwa idadi yake 50. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Asante. Mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanze na jina hili la kwanza. Jina hili la kwanza ni jina la Labib. Jina hili maana yake mtu mwenye akili, busara na ufahamu. Jina hili kwa la kike unaweza kuita Labiba. Labib la kiume, la kike ni Labiba. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Laham. Jina hili maana yake mwenye busara na mwenye hekima. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lahiq. Jina hili maana yake mtu ambaye anayefuata, anayeambatana sawasawa, ndio maana ya Lahiq au anayeenda sambamba. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Laiq. Jina hili mpenzi mtazamaji maana yake anayestahili, mwenye kufaa. Mwenye kuitwa jina hili basi anaenda sambamba na maana hiyo. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lais. Kwa makini, sio rais. Lais. Lais maana yake simba. Lais maana yake simba, na ni jina la mwanachuoni au mwanazuoni maarufu kabisa, alikuwa anaitwa Lais. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lamaat. Lamaati maana yake mng'ao, mwangaza. Mng'ao, mwangaza. Mwenye kuitwa jina hili mtoto wa kiume anakuwa na sifa hizo za mng'ao, za mwangaza mbele ya jamii. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lamia. Lamia kama Lamaati, maana yake pia mng'aavu, mwenye kung'aa. Jina lingine pia linaweza kufanana na mawili hayo yaliyopita juu, linaweza kufanana kwa utamshi, nalo ni Lamis, lakini maana tofauti. Lamis maana yake ni mpole, mlaini, mtu mpole, mlaini. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Larbi. Jina hili Larbi maana yake anayetoka katika Uarabu. Uarabu mtu anaitwa jina hilo Larbi. Jina lingine mpenzi mtazamaji, jina la Latafat. Jina hili la Latafat maana yake uzuri, umaridadi. Mwenye kuitwa jina hili basi anaendana na maana hizo na sifa hizo. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Latif. Jina hili la Latif maana yake ni mpole, mwenye upendo. Wengine huita Abdul Latif, mja mpole. Hivyo mwenye kuitwa jina hili anaweza kubeba sifa hizo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lawin. Lawin maana yake ni kijana au bwana mdogo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Layin.
Jina la Layin maana yake mpole ama laini. Mwenye kuitwa jina hili anabeba sifa hizo za upole na hekima na busara. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ladhidh. Jina hili la Ladhidh maana yake mtamu, mwenye kupendeza. Kama kwenye chakula tungesema chakula kitamu, lakini mtu mwenye kubeba jina hili la Ladhidh maana yake mtu mwenye kuvutia, kupendeza mbele ya watu kutokana na matendo yake. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Libas. Jina hili maana yake vazi au mavazi. Mwenye kuitwa jina hili anaendana na sifa za kusitiri watu kutokana kama mavazi ambavyo yanasitiri watu. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Liban. Jina hili si lenye asili ya Kiarabu kwa maana ambayo nitahitaji hapa. Jina hili ni lenye asili ya Kisomali na maana yake mafanikio, baraka. Jina hili la Liban lina asili ya Kisomali kwa maana ambayo nimeitaja hapo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lumaza. Jina hili la Lumaza maana yake jina la msimuliaji wa hadithi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lisan. Jina hili la Lisan maana yake ulimi au lugha. Mwenye kubeba jina hili anabeba sifa ya tabia mzuri, maneno mazuri na hekima na busara mbele za watu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lisanuddin. Jina hili la Lisanuddin maana yake lugha ya dini. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Luayi. Jina hili la Luayi maana yake ngao au mlinzi. Mpenzi mtazamaji, mwenye kubeba jina hili hubeba sifa ya nguvu na ushupavu kama ilivyo maana yake. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lubaba. Jina hili maana yake ni kiini cha ndani au asili ya ndani kabisa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Luqman, maana yake mwenye hekima. Jina hili ni maarufu sana. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Laiq. Laiq maana yake mwenye sifa na mwenye akili. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lazin. Jina hili la Lazin maana yake mwenye neema. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Laiq. Jina hili la Laiq maana yake mwenye sifa, mwenye akili. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Laifiq. Jina hili la Laifiq maana yake mtu mwenye furaha kila wakati. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lazin. Jina hili la Lazin maana yake mwenye neema au kupendeza. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lazim. Jina hili maana yake muhimu wa lazima. Mtu mwenye kubeba jina hili hubeba umuhimu mbele ya jamii, hubeba umuhimu mbele ya watu kama jina hapa lilivyo. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lamhan, maana yake ni haraka, wepesi. Haraka, wepesi. Mwenye kubeba jina hili hufanya mambo kwa haraka na wepesi, kwa urahisi kama ilivyo maana ya jina hili. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lahaman. Jina hili maana yake ni mchinjaji, lakini ni mchinjaji shupavu zaidi, mchinjaji wa nyama za halali aliye shupavu zaidi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lahdha. Lahdha maana yake ni mtazamo, jicho la haraka, pia unaweza kutafsiri hivyo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lahifuddin. Lahifuddin maana yake mnyenyekevu wa dini, kwa maana ni mcha Mungu mwenye kujitahidi kunyenyekea mbele ya Allah. Mwenye kubeba jina hili basi anabeba maana hizo. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lahyan. Lahyan maana yake maisha marefu. Mwenye kubeba jina hili hubeba sifa hizo za kuishi umri mrefu kwa idhini ya Mungu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lahzam. Jina hili maana yake mtu thabiti, hodari na mwenye kula riziki za halali, sio mwenye kudhulumu. Huyu Lahzam ndo anabeba maana ya jina hilo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Laqan. Jina la Laqan maana yake mwenye kufundisha vizuri. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lariq. Jina hili la Lariq maana yake mwenye kupendeza. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Azharani. La Azharani maana yake mng'avu sana. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lathif, maana yake ni mchangamfu, mwenye bashasha. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Latim. Jina hili la Latim maana yake mpenzi wa kweli, mtu thabiti, mpenzi wa kweli. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Latman, maana yake ni mtu mnyenyekevu, mtu thabiti, mtu mnyenyekevu. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Ladhim, maana yake thamani kubwa au mtu mwenye thamani kubwa. Mwenye kubeba jina hili hubeba maana na sifa hizo. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lazwar. Lazwar maana yake ni nguvu imara. Mwenye kubeba jina hili hubeba maana ya mtu mwenye nguvu, mtu shupavu, mtu imara. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lutfan. Lutfan maana yake ni mwingi wa huruma, mtu mwingi wa huruma. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lunwan. Jina hili la Lunwan maana yake rangi, uzuri wa rangi. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Liwam. Jina hili la Liwam, mtu mwenye msimamo mkali, asiyependa batili katika mambo yake na hufuata ile misingi ya dini. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lazinullah, maana yake ni mnyenyekevu kwa Allah au ni mnyenyekevu wa Allah. Mtu huyu maana yake ni mcha Mungu na mpenda ibada kwa Allah subhanahu wa Ta'ala. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Lahmud. Lahmud maana yake mlinzi na mtu mwenye nguvu. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lamad. Jina la Lamad maana yake mwisho, kikomo. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni jina la Lazam. Lazam maana yake ni mwenye kushikamana na haki. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa majina haya 50 ya watoto wa kiume wa Kiislamu ambayo yanaanzia na herufi L au Lam na maana zake. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho na tukutane katika video zingine, lakini kabla ya yote ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ulivyomsalia hapo mwanzo mwa video, lakini pia usiache kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau pia kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa sina la zaidi, niseme wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud fi amanillah wa ila liqa.